Bana, anajiunga na shabiki mwingine wa klabu ya Simba. Kuna moja kati ya swali zuri nitakwenda kumuuliza. Moja kati ya mtume ambaye aliwavusha Wanaisraeli katika bahari ya Sham ni Mtume Musa. Na Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa kikosi cha Simba. Mnaona ni anawavusha katika ile miaka miwili mliokosa ubingwa, msimu mwaka juzi na msimu wa mwaka jana.
Mimi naamini hivyo kwa sababu Benchikha amekuja muda mfupi sana. Ukiangalia ni kocha ambaye ametoka Afrika Kaskazini, lakini hali ya huko Afrika ya Mashariki amekuja kuangalia. Yaani kocha wetu anaangalia kipindi cha kwanza kwa sababu timu zote ni ngeni. Kila anayokutana naye ni mpinzani mgeni. Kwa hiyo anatumia akili nyingi sana kuja kukabiliana na timu ambazo hazifahamu. Ila anaenda tu na historia, bwana hii timu iko hivi iko hivi kwa sababu yupo Matola, yuko nani. Wanaelekezana, lakini yote kwa yote unaangalia timu ambavyo inacheza. Yaani performance sasa hivi ipo juu kiasi kwamba unajua timu yetu kuna kipindi ambacho kulikuwa kuna mashabiki walikuwa washaikatia tamaa. Msimu huu huu tunaozungumza. Kwa sababu tumepitia vipindi vya mpito sana hapa katikati.
Wewe haukuikatia tamaa timu yako?
Kwa hiyo mimi ndugu mwandishi nishatembea na hii timu kila inapoenda. Na wanaonijua wanajua. Tumeenda Zanzibar, tumekosa kombe, tumerudi. Hivyo sisi hatuwezi kuikataa hii timu kwa sababu kwanza ni mwanachama. Yaani nikikataa Simba nijue kwanza na kadi naipeleka wapi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mwanachama, ni mfia timu. Sisi tunawaomba mashabiki na wanachama wenzetu kuisupport hii timu inapoenda kwa sababu inavyoonekana sio kwamba tumepotea. Tumeachwa alama 4 nyuma ya mpinzani wetu ambaye anaongoza ligi. Tunaamini kwa performance hii ukiangalia tupo kama asilimia 93 hivi kwa performance. Tumepoteza kama asilimia 7 kwa sababu pointi ambazo tumezipoteza itakiwa tupate pointi 45 na hisi tumechukua pointi 38. Kwa hiyo tumepoteza pointi 9, sio mbaya kwa sababu bado kuna mzunguko wa pili ambao tunaenda kuanza na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Kwa hiyo naamini kwamba timu yetu mechi dhidi ya Mtibwa kwa sababu ndio mechi ya kwanza ya mzunguko wa pili, kama tukiwin maana yake tunaenda kwenye mechi dhidi ya ASEC tukiwa tuna ile hali ya upambanaji na tunaamini kwamba hiyo ndio mechi yetu ya finali ambayo kama endapo tukashinda hiyo mechi dhidi ya ASEC Mimosas, ndio mwandishi, mimi nina asilimia 99.9 kwamba tunaongoza group la Champions League.
Tubaki hapa hapa, Meja Jenerali Isamuhyo, wanasema hakuna kizuri kinachokosa kasoro. Leo JKT Tanzania waliwawini wapi mpaka mkalazimishwa goli moja, tena goli ambalo bila ubora wa Chama pengine inaweza mechi ingemalizika sare?
Ni kweli timu yetu leo ukiangalia tactics, kocha kaanza na mshambuliaji Kibu Dennis ambaye ni kama ni force number 9. Kibu ulikuwa unamkuta anaenda pembeni kushoto. Kwa hiyo unakosa ile namba 9 asilia, lakini pia Sadio KANUTI anakosa ule ukatili mbele ya lango. Anakosa magoli ambayo unaweza ukasema kwamba kama angekuwa ni finish mzuri hii mechi tungeua zaidi ya goli 3. Lakini hapo hapo kwenye makosa ambayo Simba tumeyafanya, kama sio timamu wa Lakred, pengine hii mechi pengine tungepotea hata goli 2 au 3. Kafanya save ambazo kikawaida goalkeeper ambaye tunajua magolikipa wengi wa Tanzania, pengine pale angekuwa ni mtihani, lakini kuna kosa ambalo kalifanya yeye mwenyewe akasaisha double save 2. Kuna nyingine ambayo nahisi ameingia nao Mato Anton, kaenda akapiga blockbuster akapangua. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimwangalia watu walikuwa wanamuona ni goalkeeper wa aina aina, lakini mimi nilikuwa naamini huwezi kwenda kumchukua mchezaji kama anatoka Farabati Batola, ligi ambayo ni ngumu kweli kweli, na anaenda kutoa ubingwa kwa sababu wamekuwa mabingwa, tunakuja kumchukua. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba huyo ni goalkeeper, ni wa kumpa muda. Ndio yale yale ninayozungumza. Watu wanatoka Afrika Kaskazini, ni mazingira magumu sana kwa kufanya kazi huku. Kwa hiyo kama tukiwapa muda, ina maana tunapata matunda makubwa mbele yetu. Kama hivi unavyoona timu imesimama leo, tumepata ushindi wa goli 1, lakini ushindi ni ushindi tu kwa sababu pointi 3 ndio kitu muhimu ambacho tunakipigania. Tunaamini hapa tumebakiza mechi 2 ambazo ni ngumu za mwezi huu. Mechi dhidi ya Mtibwa Sugar sio mpinzani rahisi, japo anaburuza mkia, lakini Mtibwa Sugar bado atabaki kuwa mpinzani mgumu. Hasa ukizani tunaenda kucheza uwanja wa Jamhuri ambao sisi tumeuchagua kama uwanja wa nyumbani, lakini Mtibwa anatokea wapi? Morogoro. Kwa hiyo fans wao pia watakuwepo. Lakini Simba haiwezi kuogopa uwanja wote kwa sababu hii ni timu ya Watanzania wote Tanzania. Tunaamini Simba inapoenda inajaza mashabiki. Kwa hiyo si tutatoka tunaenda kuisupport timu yetu, then tukitoka hapo tunaenda mechi dhidi ya ASEC ambayo ndio ya kufa na kupona, ili ikiwezekana tukaongoze group, na sisi tunaamini hilo kwamba Simba anaenda kucheza quarter final na semi final inshallah.
Tunaamini hilo, Simba anakwenda kucheza quarter final na semi final ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kumaliza mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sugar pale katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Hii ni Simba Fans TV, Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Shebi Digital nyuma ya kamera. Tukutane muda na wasaa mwingine. Kwaheri.